Sad news ambazo tumezipokea asubuhi ya leo ni taarifa za masikitiko, taarifa za kifo cha msanii mkongwe wa Bongo Fleva Ilunga Khalifa maarufu kama C Pwaa ambaye amefariki dunia alfajiri ya leo ya kuamkia leo akiwa anapatiwa matibabu hospitalini Muhimbili jijini Dar es Salaam. Taarifa rasmi kutoka kwa ndugu wa karibu wa C Pwaa zinathibitisha C Pwaa kuaga dunia na sababu ambayo imesababisha kuugua ugonjwa wa Nimonia na alifikishwa hospitalini kwa matibabu. Hali yake haikuwa njema hadi umauti kumkuta alfajir ya leo, kwa ambao unaendelea kuitizama kupitia hapa kwenye YouTube. So taarifa ya msiba wa Ilunga Khalifa, msiba huko Magomeni Mikumi, na atazikwa leo saa 10 jioni. Ikhlas itakuwa saa 11, swala za Mtume 10 zimfikie. Haya yote tuweze kusoma, kila mmoja aweze kupata nafasi ya kuweza kufahamu katika hili. Bila shaka Mwenyezi Mungu atusamee sisi makosa yetu na yeye sote kwa ujumla, katika taarifa ambayo imeonekana kuweza kuchukua headlines kubwa pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika siku ya leo. Nimeona pia wasanii mbalimbali ambao wameonekana kuguswa pia na sehemu ya msiba wa C Pwaa. Kwa mujibu wa mtandao wa kijamii wa Instagram, nimemwona pia Queen Darleen, msanii huyu kutokea ndani ya Records Label ya WCB, naye akionekana kuwa ameguswa kwa kiwango kikubwa sana na msiba wa C Pwaa ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo. Kwa mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kupitia hapa kwenye YouTube, ambapo ameposti mshumaa kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Lakini pia nimeona pia taarifa ya wasanii mbalimbali ambao wameweza kutoa pole baada ya kuonekana kuguswa pia kupitia kwenye mtandao wao wa kijamii wa Instagram. Mbunge wa Morogoro Babu Tale pia nimeona naye amepost kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram akionekana kusikitishwa na kifo cha C Pwaa. Divo the Boss pia ameandika, "Oh my God, I can't believe it, nimekumiss jana tuna jamani usiku, kumbe ndio unaondoka. I'm in so much pain in tears. Oh my brother C Pwaa, nimekufahamu toka nina miaka 7. I'm in shock my brother, this is very sad." Taarifa mbaya hiyo kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ikihusisha taarifa ya C Pwaa, kwa ambayo inaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So chanzo kikubwa cha kifo chake ni Nimonia, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na ndugu wa karibu kabisa wa taarifa ambayo inaonekana kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. So hii ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeonekana kuchukua taarifa hiyo, na hatimaye tumeona ni busara pia kuweza kukupa taarifa kuweza kufahamu ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. It is sad news, taarifa kubwa ya TANZIA kutokea kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa wewe ambaye unaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel kwa ndugu zetu wote ambao mnafuatilia. So hiyo ni taarifa ya kifo cha C Pwaa. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa pumziko lilokuwa jema zaidi, na pasi na shaka sisi ambao hatufahamu kesho yetu inabidi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kupata walau kesho iliyokuwa njema zaidi katika changamoto mbalimbali ambazo zimeendelea kujitokeza katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe. Tunatoa pole kwa familia na tunatoa pole pia kwa wadau wote ambao wameguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aweze kumrehemu, na sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ndio marejeo yetu. Bila shaka tuna nafasi ya kuendelea kutoa nguvu kubwa sana, na tunatoa pole pia kwa Tanzania katika kuomboleza kifo cha legend huyu kwenye muziki, tukiheshimu na kuthamini mchango wake kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, kwa ambayo unaendelea kuifuatilia kwa sasa hapa hapa kwenye YouTube channel.